Si tushamaliza, mi niondoke sasa, mke wako asije akanifumania.
Huyu mwanaume mbona afungui mlango?
Toba, ndo nshafumaniwa hivyo tena.
We Kitundu, fungua mlango wewe.
Abe, mlango haufunguki, huku ndani kuna futa.
We acha ujinga, futa gani hiyo?
Futa gani? Nilimwambie ni mafuta ya alizeti. Mi hapa mke wangu mwenzako sina hata upwiru.
Wewe unaniletea ujinga, napita na mlango huu.
Mama, nimekwisha mi Ashura, leo natolewa kizazi.
Hivi unajua mimi sina nguvu za
Ha, toba, majirani mzimu.
Mke wangu sio mzimu huyo, anaitwa Ashura.
Sio mzimu wakati mtu anasugu hadi kwenye masikio. Hivyo hapo Kitundu, mme wangu, umekosa mwanamke wa kunichiti naye, unakuja kunichiti na kibwengo hiki. Wewe koma, mi sio kibwengo. Si kibwengo wakati sugu zimekutapakadi kwenye kipembe mnato.
Pia huyo hapa na michirizi huyo hadi kwenye kishundu.
Nisikilize we dada, acha ubishi. Wacheki Arafati Cosmetics, wapo Kariakoo pale mtaa wa Mafia na Jangwani, na kwa Zanzibari wapo pale Darajani, jumba la treni, mlango namba 34. Wanauza bidhaa nzuri kabisa za kutoa sugu pamoja na michirizi. Upo? Asante dada kwa ushauri. Haya, turudi kwenye fumanizi. Hamjafanya?
Ndio, hatujafanya mke wangu.
Haya, michirizi kwenye kishundu umeionaje we Kitundu?
Tumefanya.
Nenda kapime UTI.